Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma ighfir lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaji, ewe Mola msamehe aliyekwenda hija. Hiyo ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msamehe aliyekwenda hija. Yani wewe tayari una dhamana ya Mtume ya kusamehewa, na isije ikatokea kwamba umerudi haji alafu una wasiwasi eti dhambi zako hazijasamehewa. Wewe utakuwa si mu'min, utakuwa ni mu'mini ambaye naqisul imani, imani yako imepungua kwa kiasi kikubwa. Hija yako imedhaminiwa wewe kusamehewa kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lilhaji, Mtume mwenyewe anasema msamehe aliyekwenda hija, wa liman istaghfara lahu alhaji, na yule ambaye mwenye kutakiwa msamaha na aliyekwenda hija. Idhan wewe ukirudi kuwa na yakini kwamba umesamehewa na Mwenyezi Mungu kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutakiwi uwe na shaka. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Si hivyo tu, man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iweje mtu unakuwa na wasiwasi kwamba umetoka hija alafu una wasiwasi kwamba eti hujasamehewa? Wewe utakuwa ni muumini wa ajabu. Ni lazima uwe na yakini kwamba umerudi na uko kama siku uliozaliwa na mamako, ni msafi kabisa, labda uje kuanza tena makosa, madhambi, lakini sio matarajio yetu. Lakini yule ambaye mwenye kutakiwa msamaha na aliyekwenda hija, kwa maana sisi ambao tuko hapa, nyinyi wenzetu mliojaliwa mwaka huu, mkitutakia msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatusamehe dhambi zetu. Hadhihi ni'matul Islam, ni'matul iman, ndio Uislamu ulivyo. Makosa yangu mimi, wewe ukinitakia msamaha, Mwenyezi Mungu ananisamehe, na hiyo ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala watu wasikate tamaa kwamba watu hawatasamehewa, maana tuna tabia za kukatiana tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani, Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani, mimi namjua. Wewe unamjua kuliko Mola wake. Man alladhi yata'alla alayya anni la aghfiru li fulani laqad ghafartuhu wa ahbabtu amalak. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Quds, nani ambaye ananiapia mimi kwamba sitamsamehe fulani? Nani anasema hivyo? Wa ana ghafurur rahim jawadun karim. Man alladhi yata'alla alayya, nani ananiapia mimi anni la aghfiru li fulani, kwamba mimi sitamsamehe fulani? Nani anasema hivyo? Laqad ghafartuhu, sasa nakuthibitishia yule uliyesema sitamsamehe, nimemsamehe. Wa ahbabtu amalak, na wewe uliyesema hivyo nimeziharibu amali zako zote. Amali zako zote zinaharibiwa kwa kule kumnyang'anya Mwenyezi Mungu sifa yake, ghafurun rahimun jawadun karimun. Tunayemuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukuombi wewe. Vipi unafunga milango ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehewa? Tusifunge milango, tusifunge milango ya kusamehewa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahujaji hawa watuombee Mungu, lakini si kutuombea tu sisi Mungu, waiombee pia nchi yetu, amani na utulivu wake uendelee kubaki. Wamuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balqisi hadhihi daula, mama yetu Samia